Nimekuletea udi wa kuweza kukusaidia kusafisha nyota. Tafuta udi huu hapa, unaitwa Saiflora. Huu hapa kama unavyouona, huu hapa unauona Saiflora, huu hapa. Tafuta na chumvi ya mawe, huu hapa. Hakikisha unausaga, unaupikicha uwe unga unga, na ile chumvi itwange kwa upamoja. Tafuta mkaa wako. Ukishatafuta mkaa wako, weka mle, nuia, ongelea kile unachokihitaji. Baada ya kumaliza hapo, ule mkaa ambao umetumia kunuilia ule, kaogee kwenye ndoo yako, kaogee, sijui umenielewa? Kaogee, yani kaoge, kayaoge yale na mkaa mle mle. Usiogee nje, ogea ndani, kama ni ndani au bafuni. Hakikisha ukitoka kuoga kule kule ulikotoka usigeuke, ingia mpaka ndani kwako. Kama itakuwa ni ndani kwako au upo kwa mtu, kwa rafiki, hakikisha unavotoka kuoga usigeuke nyuma mpaka ndani. Fanya hivyo ndani ya wiki moja. Yale yale uliyoyaomba utakuja kunipa mrejesho wewe mwenyewe. Hii hapa, hakikisha unafanya uhakika, afu utanikuja kunikumbuka mimi ndo Dr. Emmanuel. Hii hapa, tusiwe tunafichana jamani, vitu sasa hivi hadharani tunafichana ya nini eh? Ila hii upatikanaji wake inaweza ikawa ni mgumu mgumu kidogo. Huu hapa uangalie, lakini ipo mingi sana sana. Hii hapa hakikisha unauangalia kwa umakini. Sasa hivi hatufichani mambo hadharani bwana. Chumvi ya mawe, chumvi ya mawe unaibonda hii hapa.